Maono ya wananchi wake kupitia utekelezaji wa ajenda za kimataifa.
Unafika unawasha gesi yako, unapika chakula haraka haraka, unakula, unapumzika.
Itatusaidia katika kupika chai au wali kwa haraka kama watoto labda wakati mwingine wanalia.
Naam, haya pamoja na mambo mengine mengi ikiwemo uwezeshaji wa wanawake na vijana, mapambano dhidi ya umasikini, juhudi binafsi za kukuza diplomasia na mataifa mbalimbali, uanzishwaji na utekelezaji wa programu mbalimbali za kilimo zinazolenga ustawi wa jamii na usalama wa chakula nchini Tanzania, na uhamasishaji wa wananchi kutumia nishati safi ya kupikia ili kupunguza vifo, changamoto za kiafya kwa wananchi hasa waishio vijijini na utunzaji wa mazingira ni miongoni mwa sababu zinazombeba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kualikwa katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa ikiwemo mkutano wa mataifa tajiri duniani yaani G20 na kushiriki mijadala inayolenga kuimarisha ushirikiano wa kimataifa katika mapambano dhidi ya njaa na umasikini,
For me to be invited forum. This being my first time to address.
Kama kijana natarajia kujikwamua na ili jambo la umaskini, kujihakikishia maisha na usalama wa chakula, usalama wa kiuchumi kama kijana.
Nashukuru sana kwa kunufaika na mbolea za ruzuku. Mama Samia ametunufaisha, tunapata mazao bora.
kuchochea maendeleo endelevu na matumizi ya nishati mbadala.
Over 900 million Africans rely on unclean cooking solutions, a fact which contributes to environmental degradation, biodiversity loss, and the health hazards.
Hatua hizi zinaifanya Tanzania kukuza mahusiano mazuri ya kidiplomasia na kiuchumi na mataifa mengine, jambo ambalo linasaidia kutengeneza njia na ushirikiano wa muda mrefu utakaolisaidia taifa kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa ambao umelenga kuleta mabadiliko chanya na kukuza uchumi wa nchi, kuboresha maisha ya wananchi na kuondoa umasikini na kukuza sekta mbalimbali za uchumi na kuongeza ajira kwa wananchi hasa vijana. Vile vile kuweka miundombinu bora, upatikanaji wa huduma bora za jamii, nishati na umeme wa uhakika, kuimarisha kilimo na usalama wa chakula, kukuza biashara na uwekezaji na kuwawezesha wananchi na makundi maalum.
Ni elimu wajue kwamba kuni wanayoikata wanatoa kwenye msitu wa asili ambao msitu ule umeota kwa miaka mingi sana.
Hivyo ushiriki wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa G20 utaletea matokeo chanya taifa kwa kuongeza nafasi ya ushirikiano na ufadhili katika kutekeleza ajenda za kitaifa ikiwemo matumizi ya nishati mbadala ili kulinda afya za wananchi na kuchochea uhifadhi wa mazingira. Tanzania kuvutia uwekezaji katika sekta ya kilimo na kuwezeshwa teknolojia na mbinu bora za kilimo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao kupitia mbinu ya Clean Smart Agriculture na kuwapa uhakika wa kipato wakulima.
Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea mbolea za ruzuku ambazo zinatusaidia sisi wakulima mpaka tunapata kipato cha kukidhi mahitaji ya familia na kusomesha.
Ushiriki wa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa G20.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.